Mtazamaji wa Habari TV, nafikiri mnamuona Young J hapa kwenye ubora wake ndani ya Tuzo Feki. Naam, tunataka tuzungumze naye mawili matatu ndani ya exclusive hii, utaelewa mengi kwa nini Tuzo Feki. Nafikiri mshasikia watu baadhi, nao tupo ndani, tuko inside ya ukumbi. Mambo vipi bro?
Ah, salama.
Hongera kwanza kwa ngoma kali.
Ah, thank you. Asante.
Umeonaje mpokeo wa mashabiki zako?
Ah, mashabiki zangu naona wamenipokea vizuri na ngoma inazidi kusonga mbele japokuwa muda ni mchache sana lakini ngoma iko vizuri.
Kuna dude ambayo umetuandalia baada ya hili.
Baada ya hii kuna ngoma kubwa tu. Yeah.
Tumekuona upo kwenye hii sherehe ya Tuzo Feki, labda umeandaa kitu gani baada ya hapa?
Ah, mimi sijaarifiwa kama ni tuzo feki. Sijapata taarifa kama ni tuzo feki. Maana mimi nakuja kumsupport mwanangu Biko B na Wezi, maana ni familia.
Na umekuja kwa sababu ya jina la mshikaji, sio kwa sababu ya jina la kundi,
Ya sijajua kabisa kuhusu tuzo feki, sielewi. Ila naelewa nakuja kuwasupport Wanafamilia.
au sio? Okay. Neno moja basi labda kwa watu ambao wamepokea tuzo kwenye mwaka uliopita, na unatarajia nini wewe kama wewe msanii ambao umekuja kivingine kwenye mwaka huu, tutarajie nini kuhusiana na neno tuzo?
Ah, kikubwa kwanza naweza nikaongea masuala ya matuzo tuzo, wakinihitaji wataniweka. Kwa maana nishafanya ngoma nyingi, najua narudia hii neno sana. Nishafanya ngoma nyingi kubwa ila hazikufanikiwa kupata tuzo. Na ziliwekwa lakini hazikufanikiwa kupata tuzo. Kwa hiyo kuhusu matuzo tuzo yao tena waga siyafuatilii sana. Kikubwa tu na focus muziki wangu uende mbele, nipate viewers, mashabiki wawe tu, ila tuzo mimi labda
Hongera kwa kudrip.
ati?
Hongera kwa kudrip.
Okay, asante.
Okay, tuende na Alaska alafu tubadilishe location yetu. Kameramani wangu msogelee Alaska hapo. Nafikiri utakuwa umefanya nyama sana. Mambo vipi bro?
Ah, kama kawaida vipi?
Habari.
Shwari mwanangu.
Hongera kwanza.
Asante sana ndugu yangu.
Muonekano wa chap chap, umedrip kama shilingi ngapi hivi?
Hela kawaida tukienda sana hata tufike kwenye kilo 2.
Milioni
Ah, iwe kilo 2.5 au kilo 3 tu.
kilo 2 au kilo 3? Da, hongera K hizo.
Asante mwanangu.
Haya bwana. Hivi unafikiri labda kwenye neno tuzo unaelewa nini unaposikia neno tuzo?
Tunzo. Tunzo ni kama heshima au pongezi tena. Ni kama hongera ya.
Na hapa umekuja kwa sababu ya neno tuzo feki au umekuja kwa sababu ya jina la msanii?
Hapa nimekuja kwa sababu ya mwaliko nilioupata.
Unafikiria labda dansa kama wewe kuna tuzo gani ambazo unatakiwa uwepo na ukuwahi kuwepo kwenye miaka ya nyuma iliyopita?
Shule ambayo mimi natakiwa niwepo ambayo sijawahi kuwepo kwenye shule za nyuma. Ah, mimi sijui kama kuna yote ile ambayo mimi natakiwa niwepo ambayo sijawahi kuwepo. Maana zote mimi nipo.
Zote upo.
Zote mimi nipo.
Ila zilikuwa na title tofauti tofauti.
Yaani yote ile mimi natimba ambayo inanihusu mimi.
Wewe na kuhusu wewe kama Alaska. Neno moja ujibrandi kwa watazamaji na pamoja na mashabiki zako ambao umejitengenezea ufamous muda mrefu sana.
Ah, mimi nawapenda, wazidi kuwa wavumilivu, washuhudie mambo makubwa, kikubwa. Watupee macho tu kwenye social media zetu, ya nawapenda sana.
Kwenye jina lako na kazi yako unajivunia kitu gani hapa?
Mimi? Ah, mimi najivunia talent yangu.
Talent yako na sio jina.
Sio jina.
Why sio jina?
Ah, jina linakwenda lakini kipaji kinabaki pale pale.
Haya bwana. Bwana ulikuwa nami kipindi chote Mavatiko IM. Usisahau kusubscribe, kushare na comment hapa ni Habari TV. Tulikuwa nao hao hapo, nafikiri umewasikia vyema kabisa. Ngoja tumalizie na Mr. Bob. Alikuwa tumekutana na Mr. Bob GM. Now, tunataka tuongee naye mawili matatu katika tuseme ukumbi wetu wa Arena F2. Tunataka tujue tuzo feki, why tuzo feki, why yeye, na baadhi ya wasanii hatujawaona hapa, imekuwa wasanii wengi, ila tumeona watu wengi famous na tunataka tumjue na yeye kiundani zaidi. Ni Mavatiko IM hapa ni Habari TV, usisahau kusubscribe, kushare na comment. Tutakuwa tumefanya nyama sana. Mambo vipi kaka?
Fresh.
Shwari.
Shwari.
Hongera kwanza.
Hongera gani?
Hongera ya mwaliko kuitikia wito.
Asante.
Yeah. Hivi umeielewaje hii, tuseme umeuelewaje na nili wito wa ukumbi huu?
Kuelewa wito.
Wito uliokuja kwa jina la Tuzo Feki.
Mimi nimealikwa na afu hapa nimekuja kwa sababu na kazi na Biko B. Kwa nimekuja hapa kwa ajili hiyo na kuja kuwasupport pia. Lakini sikuwa najua hata jina ya sherehe wanahitaji.
Yaani umeingia tu kwa sababu ya jina na kazi ambayo umeziandaa.
Kwamba
Umeingia kwa sababu ya jina na kazi ambazo umeziandaa na watu husika.
ingia kwa sababu ya jina. Wewe umesema mwaliko au?
Yep.
Sasa tena hayo mambo ya jina na nini?
Umesema umeipokea mwaliko ila ulikuwa hujajua mwaliko una jina gani.
Sikuwa najua sherehe ina nini gani? Ina jina gani, lakini nimekuja kwa sababu kuna mtu nimeshirikiana naye kazi hapa.
Umekuja kwa heshima yake.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Maana kuna baadhi ya watu wanaweza wakapewa lakini wasiheshimu kitu kama ulichokifanya. Umeheshimisha muda, hongera kwanza kwa hilo. Kwa nini umekuwa ukiheshimisha labda mialiko mingi tofauti na watu wengine?
Unajua hiki ni kitu ambacho kinazunguka kwa kila mtu. Leo ni yeye, inaweza katokea hata kesho ikawa wewe.
Yep.
Kwa kutokuheshimisha, labda ikaja kuweka siku nyingine watu hawatakuwa wanaheshimu vitu vyao kwa sababu wewe uheshimu vitu vyao.
Naam.
Kwa tunakuja na pia tunasapotiana sisi kwa sisi. Kwa hakuna budi ya mimi kukataa wito wa kuja kwenye shughuli ya mtu mwingine, kijana mwenzangu ambaye ameandaa shughuli yake. Ndio.
Vipi na watu wa media ni watu wa sanaa?
Mpo kwenye sanaa, ndio maana sisi wote tunafanya sanaa.
Ikitokea leo Mavatiko IM amekualika, nimekualika kwenye ndoa yangu, utafika?
Nafika.
Basi nitakutafutia mwaliko.
Haya.
Bwana, tulikuwa na Mr. Bob amesema maisha ni mzunguko, tusapotiane kwa kidogo tulichobarikiwa na Mungu. Naye ametokea kumsapoti brother yetu Wiz Gang aka Biguru kwa muda wake, na tumemwona sana kwenye sherehe baadhi akiwa anawakilisha muda ya, akiwa anawakilisha yani sanaa ya, kwenye sanaa yake anawakilisha zawadi ya muda. Hongera sana.
Asante.
Asante kwa muda wako pia. Goodbye. Ulikuwa na mimi muda wote Mavatiko IM. Hii hapa ni Habari TV. Usisahau kusubscribe na kushare na comment. Muda wote utakuwa umefanya unyama sana. Let's go the vibe and ciao.